Wanasema semaji unawapelekea moto wapinzani wako, unawaumiza kichwa, unawachosha kweli kweli, wanashindwa kupumua. Sasa najiuliza, kwa lipi hilo?
Mkali wa dimba bwana. Nadhani mtaa ndo angeweza kukueleza vizuri
Naam.
kwa sababu wao ndio mashuhuda namba moja, lakini yote ni kutokana na ubora wa kazi ambayo ninaifanya, inakubalika, lakini kama haitoshi ubora niliokuwa nao binafsi kwenye kazi hii ambayo ninaimudu vyema, lakini kubwa kabisa ni kutokana na aina ya timu ambayo ninaifanyia kazi.
Naam.
Simba Sports Club ni brandi kubwa ambayo ukiifanyia kazi inakubeba na wewe unakuwa mtu thabiti, unakuwa ni brandi imara kweli kweli. Kwa hiyo hayo nafikiri yanaweza yakawa majibu kwa uchache tu. Sasa ukifanya kazi kwenye brandi kubwa automatic, na wewe ukiwa na ubora wako mkavichanganya, unakuwa ni mtu thabiti kweli kweli, na wapinzani wako wanakuwa wanahanya hanya muda wote, wanakuwa wanakuhala, wanakuhofia muda wote kutokana na nguvu uliokuwa nayo.
Yeah. Yeah, kiufupi umejibu vizuri sana, lakini hoja kubwa ni kwamba umevaa viatu vya watangulizi wako kwa ukubwa kweli kweli, tena umevuka kwa namna ambavyo utendaji wako unaofanya. Hayo sio maneno yangu mimi, ni maneno ya mitaa. Mitaa ndio inazungumza. Kwa hiyo cha msingi zaidi wanasema ukipongezwa unashukuru, alafu unasonga mbele
Unaongeza juhudi.
kabisa. Sasa hili tuliacha Ahmed Ally, hebu tujali kidogo maendeleo ya timu pale Misri, na tena sio kidogo, kwa ukubwa. Imetua pale, maandalizi yanaendelea vilivyo zaidi, alafu tutazungumza na mambo mengine juu ya mnyama Simba.
Ya maandalizi yanakwenda vizuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza wiki ya kwanza sasa tangu tumewasili hapa Ismailia nchini Misri kwa kundi la kwanza la wachezaji ambao waliwasili tarehe 27 ya mwezi, tarehe 28 ya mwezi wa saba. Wachezaji zaidi ya 12 wametimiza wiki hivi sasa. Kundi la pili la wachezaji 11 ambao waliwasili hapa Ismailia tarehe 3 ya mwezi wa 8 na wenyewe wanaendelea kuhesabu wiki ya kwanza. Kiujumla ni kwamba mambo yanakwenda vizuri sana.
Naam.
Kambi yetu ina wachezaji wasiopungua 22 na hii inampa fursa kubwa mwalimu Fadlu Davids kufanya mazoezi yoyote ambayo anahitaji. Wachezaji 22 ni sawa na timu mbili. Kwa hiyo mwalimu ana uwezo wa kufanya mazoezi ya kugawana 11 kwa 11. Ana uwezo wa kufanya mazoezi yoyote ambayo anahitaji kwa sababu timu yake imekamilika. Tumemaliza wiki ya kwanza ambayo kimsingi ni wiki ya wanaita ni wiki ya fitness zaidi.
Naam.
Ni wiki ya kuwatoa wachezaji kwenye mapumziko waliokuwepo ya mwezi mmoja na kurejesha kwenye shepu ya kimpira.
Naam.
Ndio ilikuwa wiki ya kwanza ambayo imetamatika. Sasa tunaingia wiki ya pili ambayo ni wiki ya kiufundi zaidi.
Naam.
Mwalimu sasa ndani ya wiki hii ya pili anaanza kupandikiza mipango yake ya kiufundi, namna gani anataka kwenda kucheza kwa msimu unaofuata.
Okay, sawa. Ahmed, hili swali nataka unijibu kwa uzuri. Ni nani ambaye amehusika kwa asilimia kubwa kupendekeza wachezaji ambao wanasajiliwa katika kikosi cha Simba kwa msimu wa 25-26? Karibu.
Kwa asilimia kubwa sana ni scouts ambayo tuko nayo ndani ya Simba Sports Club pamoja na mwalimu Fadlu Davids.
Naam.
Wachezaji wote ambao unawaona wamesajiliwa ndani ya Simba Sports Club ni pendekezo la moja kwa moja la mwalimu Fadlu.
Ndio.
Tunaye scout wetu bwana ambaye anazunguka Afrika nzima kutafuta wachezaji ambao akiwapata anamletea mwalimu, mwalimu anakaa na jopo lake, anapitia wachezaji wote mmoja baada ya mwingine, alafu anatoa pendekezo la mwisho la mchezaji gani asajiliwe.
Ya. Mels. Ndio.
Kwa hiyo asilimia kubwa ya wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya Simba msimu huu wametokana na pendekezo la mwalimu Fadlu Davids. Na mwalimu Fadlu Davids aliweka wazi mpango wake wa kutaka kubaki ndani ya Simba kwa msimu huu.
Ndio.
Kumbuka alikuwa na ofa nyingi baada ya kufanya vizuri na Simba hasa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo soko lake Akatanuka sana, lakini akaweka wazi kwamba hajamaliza project yake ndani ya Simba. Yako makubwa zaidi ambayo anayataka kufanya ndani ya Simba, na ili afanikiwe basi apate wanajeshi watiifu ambao atawasajili yeye mwenyewe na watamtumikia na kuitumikia Simba Sports Club. Baada ya kuwasilisha hoja hiyo, sisi viongozi tukasema hakuna shaka, nani unamhitaji na kila ambaye mwalimu alimhitaji tumempata na tumemkabidhi.
Naam. Okay, safi kabisa. Swali langu jingine Ahmed Ally, Mpanzu yupo kambini Misri na wenzake, na kama hayupo, hilo ndio swali la msingi. Kwa nini? Sababu gani zimemfanya yeye kuchelewa kambini kujiunga na wenzake?
Kwanza niseme kitu kimoja, Mpanzu ni mchezaji wa Simba wa halali kabisa kwa mkataba ambao uko mezani, na Mpanzu Eli Kibisawala Volcano ni mchezaji ambaye dira yetu ya maendeleo ya mafanikio kwa msimu ujao inatengenezwa kwa kumzunguka Elie Mpanzu.
Naam. Ndio.
Yaani tunapokusudia kupata mafanikio msimu ujao, basi chachu yake ni Elie Mpanzu. Kwa hiyo si mchezaji ambaye tuko tayari kuona anaondoka kirahisi ama tuko tayari kumwachia kirahisi. Baada ya ligi kumalizika, klabu moja hapa nchini imejaribu sana kumshawishi, kumrubuni rubuni, kutaka akasajili kwenye timu yao. Na ndio maana unaona kuna wakati fulani walikuwa na ujasiri mkubwa wa kumtajataja na kumzungumza kwa sababu waliamini ya kwamba Mpanzu angeweza kujiunga nao kutokana na vitu ambavyo walikuwa wanamrubuni navyo.
Naam.
Lakini baadaye wakaja kubainia kwamba si rahisi kama ambavyo walikuwa wanafikiria kumchukua Elie Mpanzu. Na yupo mtu ambaye aliwadanganya vibaya ya kwamba kuvunja mkataba wa Mpanzu ni milioni 300 tu. Kwa hiyo waliamini kabisa wangeweza kumng'oa Elie Mpanzu.
Naam.
Baadaye wakaja wakabaini ya kwamba wameingia chuo cha kike, Mpanzu haondoki kwa urahisi namna hiyo ndani ya Simba Sports Club. Na wakaja wakabaini ya kwamba roho ya Mpanzu imeshikamana na Simba Sports Club, kwa hiyo anataka kubaki Simba, aendelee na maisha yake ndani ya Simba Sports Club. Sasa hawa watu ndio ambao wamezua taharuki kwa kutengeneza mazingira kuonekana kwamba Mpanzu hayupo, Mpanzu ameondoka, Mpanzu adai, Mpanzu na vitu kama hivi, hasa baada ya wao kumkosa. Baada ya kumkosa sasa Elie Mpanzu, presha ikawa kubwa kwa mashabiki kwa sababu walikuwa hawana taarifa rasmi na Mpanzu wao, na tayari huku kuna watu walikuwa wameshajiaminisha ya kwamba wanamchukua Mpanzu.
Ndio.
Lakini niwaambie wana Simba ya kwamba Elie Mpanzu ni mali halali ya Simba, na sababu za kuchelewa kwake kufika kambini ni sababu ambazo zinafahamika na uongozi, zinafahamika na klabu, na haipendezi mfanyakazi wako akitoa dharura ama akitoa mawasiliano yoyote mwanze kusema jamani kuna 1 2 3.
Naam. Ni kweli.
Lakini niwahakikishie wana Simba kwamba Mpanzu ni mali halali ya Simba. Tumezima jaribio la watu kutaka kumchukua Mpanzu, wameshindwa, na Mpanzu anaendelea kutumikia mkataba wake, na very punde tutamuona Mpanzu akiitumikia Simba yake pale Misri.
Naam. Mazungumzo yangu nawe wiki iliyopita ulibainisha kabisa kwamba utakula sahani moja na wale wote ambao wanajaribu kumnyemelea Elie Mpanzu, na hiyo inaonyesha kabisa kwamba umedhamiria.
Nimedhamiria na nilisema wazi kwamba sio tu atakaye nyemelea Mpanzu, yoyote ambaye atakuwa anatoa taarifa za kutaka kuwavuruga wana Simba ama kuleta chokochoko ndani ya Simba, nitaamka naye mazima.
Naam. Naam.
Zile nyakati za kuoneana aibu, ah bwana huyu po mkai, mshikaji wangu, rafiki yangu,
Naam. Naam.
siko tayari kuona, siko unanipata vizuri hapo?
Uko vizuri, uko vizuri.
Siko tayari kuona watu wanazua taharuki ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo yoyote ambaye atatia mguu kwa ajili ya kuichafua Simba nitaruka naye mazima. Kwa hiyo kwa hili la Elie Mpanzu tumeshalimaliza. Wana Simba wawe na amani, kijana bado ni wetu, lakini watambue tu ya kwamba tumezima jaribio la watu kutaka kumchukua Mpanzu.
Ndio. Ndio.
Wametumia juhudi kubwa sana kumshawishi, Lakini mchezaji amechagua kubaki ndani ya Simba Sports Club, anaendelea kutumikia Simba Sports Club. Lakini niwakumbushe tu wale wote ambao wana dhamira ya dhati ya kumtaka Mpanzu, hakuna kilichobadilika.
Yeah.
Formula ni ile ile, labda sijui niwakumbushe.
Ndio.
Zamoyoni Mogela Golden Boy alikaa Simba miaka 11, mwaka wa 12, yani Zamoyoni aliingia Simba mwaka 82, mwaka 93 Zamoyoni akatoka Simba akaenda Yanga, ni miaka 11.
Okay.
Jonas Gerard Mkude alikaa Simba miaka 15, mwaka wa 16 akatoka Simba akaenda timu nyingine. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior Captain amekaa Simba mwaka 11, mwaka wa 12 ametoka anakwenda timu nyingine.
Ndio.
Clatous Mwamba Chota Chama alikaa Simba miaka 7, mwaka wa 8 akatoka akaenda timu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo formula yetu ni ile ile. Juma Kaseja Juma Tanzania 1 amekaa Simba miaka 7, mwaka wa 8 akatoka akaenda Simba. Formula ni ile ile. Kama wanamtaka Mpanzu, muda mchache wa kumsubiri ni miaka 6, miaka 7. Kinyume na hapo hawana uwezo wa kumpata kwa kipindi hiki, labda sisi tuamue kuachana naye.
Sawa sawa, hilo la Mpanzu tumelihitimisha, lakini tuangalie taarifa nyingine ya Miraji Abdalla Zambo, kijana huyu fullback kutokea pale Coast Union. Mlikuwa pia katika mipango naye kwa msimu wa 25-26 na tayari mlishampatia mkataba, taarifa zinaeleza hivyo, lakini tunaomba ututhibitishie sisi Crown FM, Crown Sports, je, ni kweli kijana huyu mlimsajili na kila kitu kilikwenda vizuri na changamoto tu ni kwamba kocha Fadlu hakumuelewa?
Hakuna mahala popote ambapo Simba tumewahi kutangaza ya kwamba tunamhitaji ama tumemsajili Miraji Abdallah Zambo.
Naam.
Hakuna mahala popote.
Naam.
Kwa hiyo taarifa zilivuka kutoka mitandaoni, kutoka mitaani ya kwamba tunamhitaji Zambo, lakini sisi ambaye tulikuwa tunamhitaji, ambayo ni pendekezo la Mwalimu Fadlu, sisi tulikuwa tunalifahamu na tulikuwa tunakamilisha mazungumzo na pendekezo la Mwalimu,
Naam. Naam.
na kilichobaki ni kumtambulisha kijana tu. Kwa hiyo hili swala la Miraji Abdallah Zambo, niseme tu ya kwamba hakuna mahala ambapo Simba tumewahi kutangaza, tumewahi kusema ya kwamba tumemsajili Zambo ama tunamhitaji Zambo.
Lakini Ahmed, ukweli ni kwamba ni kama kijana hivi mmemuumiza hivi, kwa sababu umekanusha hapo kwamba hamkuwa na mpango na huyu kijana, lakini katika kufuatilia kwetu, nikiwemo mimi Paul Mkai, ni kwamba kijana huyu kila kitu kilikaa sawa sawa, lakini halikuwa chaguo la kocha Fadlu. Viongozi ndio wameamua wao kuchepuka, naweza kutumia hivyo kauli hiyo.
Sasa unajua Mkai, taasisi yoyote ina madaraja ya kiutendaji.
Naam. Ndio. Ndio.
Inawezekana Miraji jambo lake lilikuwa bado juu kwenye daraja la juu la Simba la kiutendaji.
Oh. Naam.
Mimi kwenye daraja langu la kutoa taarifa ya Miraji Abdallah Zambo haikuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo nashindwa kuthibitisha kwako kwamba tulimsajili, tulimhitaji, tulimchukua, tulikuwa naye, na hivyo nashindwa kuthibitisha vile vile kwamba ni kweli tumemuumiza.
Oh.
Kwa hiyo inawezekana, kwa sababu nyinyi waandishi kila siku nasema nyinyi mnajua vitu vingi zaidi kuliko hata sisi, inawezekana kweli hilo jambo lilikuwepo huko juu, lakini mimi kwenye level yangu huku jambo hilo halikunifikia.
Ndio. Lakini unamshauri vipi sasa? Huyu ni mdogo wako Zambo. Unampa ushauri gani katika kuhakikisha kwamba karia yake inaendelea kuwa bora kadiri siku zinavyozidi kwenda?
Kwanza lazima utambue na tukubali kwamba Miraji Abdallah Zambo ni moja kati ya mabeki wa kushoto bora sana nchini Tanzania hivi sasa.
Naam. Naam.
Top class man. Ni mchezaji wa daraja la juu mno. Kama hilo limetokea, sidhani kama linaweza likamyumbisha kwa sababu hakutoka mtaani. Miraji alikuwa kwenye timu yake ya Coastal Union, na kwa mantiki hiyo bado anayo nafasi ya kurejea kwenye timu yake ama akapata malisho makubwa zaidi pengine hata kuliko Simba.
Ndio. Ndio.
Muhimu yeye ni kuconcentrate na kazi yake.
Kabisa.
Kazi ndiyo ambayo inaamua destination ya mtu. Asiwaze sijui kama hili lilikuwepo likafanyika likashindikana likawezekana, yeye aangalie kazi yake kucheza mpira kama kweli hilo limetokea.
Tumalize na Bajaber. Watu wanasema fundi sana huyu na hujamzungumzia huyu fundi kutoka Kenya pale. Bajaber.
Anaitwa Muhammad Ali Bajaber, ukipenda muite Star Boy. Ebane.
Star boy.
Ukiambiwa utafute binadamu aliyetengeneza mpira, yani ule mpira wenyewe aliyeutengeneza ndiyo Muhammad Ali Bajaber, namna ambavyo ana uwezo wa kutumia uwanjani, namna ambavyo ana uwezo wa kuchezea na kufanya anachotaka anapokuwa uwanjani. Timu kubwa kama ya Simba lazima iwe na mchezaji fundi, lazima iwe na mchezaji bingwa mwenye uwezo wa kuhadaika na mpira. Yaani haiwezekani timu kubwa kama Simba mkawa na wachezaji wote wavunja kuni au wachezaji wote wanakimbia tu kama Philbert Bayi. Lazima uwe na wachezaji ambao wananyumbulika, na hiyo ndiyo sifa ya Simba Sports Club.
Naam.
Sitorudi miaka ya nyuma sana, nitaanzia tu hapa katikati ambapo kila mtu amezaliwa na anaona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati fulani tulikuwa na Haruna Moshi Shaaban Boban, fundi wa boli. Tulikuwa na Ramadhani Chombo Redondo, fundi wa boli. Tulikuwa na Clatous Mwamba Chota Chama, fundi wa boli. Tulikuwa na Ibrahim Ajib Migomba, fundi wa boli. Wakati fulani tukamchukua Haruna Niyonzima Fabregas, fundi wa boli. Kwa hiyo ni aina hiyo ya wachezaji ambao Mohamed Bajaber ana hivyo vitu ndani yake. Ni mchezaji ambaye anatoka pembeni kulia na kushoto. Ni mchezaji ambaye anakaa dimba la juu anafanya vitu vya kutisha. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua na kuibeba mechi. Ni mchezaji ambaye anafunga na kutoa pasi za mwisho. Ni mchezaji ambaye ana vision, yani ni kama ana darubini, ana uwezo wa kupiga pasi imenyooka ikafika kwa mtu akafunga. Ni mchezaji ambaye amekamilika kweli kweli. Naitazama pacha ya Bajaber na Soa, naitazama pacha ya Bajaber na Jean Charles Ahoua, naitazama pacha ya Bajaber na Kante, naitazama Simba bora sana.
Je.
Ahmed Ali, Jessica hapa anazungumza.
Jessica Mhagama, umemiss?
Ya, kuna wachezaji bwana mlituambia mnawasubiri kutoka CHAN na Bajaber alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi cha CHAN pale Kenya, lakini kwake imekuwaje hamjasubiri mpaka michuano imalizike, moja kwa moja mmeamua kuondoka naye?
Yeah. Bajaber.
Yeah.
Wale wachezaji tunaosubiri kutoka CHAN tunaendelea kuwasubiri kutoka CHAN. Bajaber yeye hajakwenda kwenye CHAN. Tulimuuliza availability yake akasema anapatikana kuanzia sasa. Kilichofanya ni kumtumia tiketi, akaja mjini, utambulisho ukafanyika, na sasa yuko nchini Misri akiendelea na mipango na timu yake mpya Simba Sports Club.
Na mpaka hivi sasa bado wachezaji wangapi ambao mnahitaji kuongeza kwenye kikosi chenu, ni katika maeneo yapi?
Ninachoweza kuthibitisha ni kwamba bado hatujamaliza usajili. Hicho ndicho ambacho naweza kuthibitisha. Tunaendelea kufanya usajili kadri ya mahitaji ya mwalimu na kile ambacho mwalimu atakiona kwenye pre-season. Tutaendelea kuboresha timu yetu. Kwa hiyo kwa sasa tunatupia jicho kubwa kwenye michuano hii ya CHAN, lakini bado tunayo orodha yetu ambayo tulikuwa nayo tangu msimu umemalizika. Tunaendelea kupitia sehemu moja baada ya nyingine. Wamesalia wachezaji wachache sana. Upande wa kushoto bado hatujashusha mashine hata moja. Nadhani ndani ya wiki hii hii tutashusha upande mmoja wa kushoto ili mambo yakae sawa, lakini vile vile Bado kwenye eneo la mbele la ushambulizi bado mwalimu anaangalia option iliyokuwa bora zaidi. Kwa hiyo bado hatujamaliza usajili kwa ufupi.
Okay, sawa. Ahmed Ally, kwa siku ya leo inatosha sana. Lolote chochote kile kinachoendelea ndani ya viunga vya Msimbazi tutakutafuta.
Crown Media.
Asante sana.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.